Kwa kila hatua unayopiga, kuna aina tatu za watu ambao unatakiwa kuwaweka sana akilini. Mtu wa kwanza ni yule aliyekusaidia kufika hapo kwenye hiyo hatua. Hutakiwi kusahau mchango wake, wala hutakiwi kushusha thamani yake kwenye hatua zako. Mtu wa pili ni yule uliyekutana naye kwenye hiyo hatua mpya. Huu ni wakati ambao unatakiwa kuwa makini sana na kuwasoma vizuri watu wapya uliowapata kwenye hiyo hatua, kwa sababu sio kila mtu yuko na wewe ili mwende wote mbele. Wengine wako hapo ili wakurudishe nyuma, na wengine wanakusubiria wewe uwaongoze kwenye hatua za kwenda mbele. Kwa hiyo hawa ni watu wa kuwa nao makini sana. Na mtu wa tatu ni yule unayemhitaji ili akusaidie kupiga hatua za kwenda mbele. Hatua sio mwisho wa safari, sio destination. Bado unahitaji kwenda mbele, na kwenye kwenda mbele unahitaji watu wa kukushika mkono. Inabidi uwe makini kuwajua na kuwatambua na kuwashikilia vizuri, ili wanavyokushika mkono na wewe uweze kunyanyuka na kusogea kwenye hatua nyingine. Kuna aliyekushika mkono ukamsahau, na hapo ulipo ni nani anakupeleka hatua ya mbele zaidi? Usisahau, unatakiwa kupiga HatuaMojaKwendaMbeleKilaSiku.